Kosa la jinai kutoka hapo kumwambia mtu kuhusu Femicare wakati mwenyewe pia unasumbuliwa na UTI. Sawa sawa. Sasa basi, ya kwanza kampuni ya Vesumo inakuhitaji mwenyewe pia utumie bidhaa. Yaani tumie bidhaa uzione kwamba kabla hujamwambia mtu mwingine, tumia uone. Sasa basi ukihitaji kutumia uone, kuna punguzo la bei. Ukiwa mwanachama unapata bidhaa hizo kwa bei ya punguzo, ambapo usingekuwa mwanachama ingekuwa ni shida balaa. Bidhaa ambazo kuna pengine utakuwa usipate kwa 800,000, unajikuta umezipata kwa 400,000, 500,000. Bidhaa ambazo utakuwa usipate kwa shilingi 70,000, unaipata kwa shilingi 30,000. Bidhaa ambayo utakuwa ipate kwa shilingi 20,000, unaipata kwa shilingi 5,000. Kwa sababu wewe ni nani? Mwanachama. Nisema nini? Ya kampuni. Tumelana eh? Tuko pamoja?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo punguzo, faida ya kwanza ni punguzo la bidhaa zote zilizopo hapo, ukihitaji uchukue, kuna bei, kwa maana hapo kuna bei mbili. Kuna bei ya mwanachama na kuna bei ya mteja. Kwa sababu wewe ni mwanachama, bidhaa unaipata kwa bei ya nini? Ya mwanachama na sio mteja. Kuna bei ya mteja. Mteja ni yule ambaye sasa Patrick ameamua kumwambia mtu mwingine, namwambia bei ya mteja. Kwanza ni marufuku, kampuni nakwambia kabisa, huu ni mkataba wake, nakwambia kwamba ni marufuku kumwambia mtu ambaye sio mwanachama afu kumwambia bei ya bidhaa kwa bei ya mwanachama. Inatakiwa mtu ambaye sio mwanachama umwambie kwa bei ya mteja, cha kwanza unufaike. Sawa sawa eh? Sasa basi faida ya kwanza ni punguzo la nini? Jamani, sio tuna enjoy bidhaa ambazo zimepunguzwa. Ile dawa ya meno mimi nilikuwa nichukua shilingi 35 nikaipata kwa shilingi 14,400, 15,400, nikaitumia habari za meno na kufanyaje?
Zikapona.
Achana pale, nilikuwa na changamoto ya kupoteza.